Na mtazamaji, mwanamke mmoja katika mtaa wa Mishomoroni, kaunti ya Mombasa, analilia haki baada ya kubakwa na mwanamume anayemfahamu na ambaye bado yuko huru. Mwanamke huyo anasema kwamba mwanamume huyo anamtishia maisha na licha ya kuripoti kisa hicho wiki moja iliyopita, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa na polisi. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Katika kliniki ya Majengo huko Mvita, kaunti ya Mombasa, Maureen Kemunto amefika kupata matibabu. Usoni mwake ni majeraha ya dhulma. Anadai jamaa anayemfahamu eneo la Mishomoroni aliyemdhulumu kingono na kumpiga Jumapili iliyopita baada ya kumvizia hadi kwa makazi yake.
Yaani mwili yangu inauma yote, si mbavu. Hii macho hata leo ndio imeanza kuona, macho yangu haijaiona tangia Jumatatu, macho yangu haijaona kabisa, imeona jana na kuamkia leo.
Kemunto anadai kuponea kifo kwa tundu la sindano, akisema baada ya unyama huo jamaa huyu alilala nini hapo alipata mwanya na kutoweka. Ameripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Junda, ila tangu tarehe 28 mwezi uliopita mshukiwa bado yuko huru.
Hata madaktari ndio wananisimamia kukula, hata leo, hata tikiti ya kuja hapo ndio wamenitolea. Nateseka mimi, Mungu anisaidie na serikali jamani.
Kama amefanyiwa kitendo cha ngono bila ridhaa yake, that is rape. So tukamshughulikia kama wamama na kama department ya social service, na mpaka sasa bado anapokea, anapata ushauri ambao hapa ni free of charge, na akiondoka tunampatia afya kwa sababu ni mtu ambaye hajiwezi.
Amelazimika kila siku kupiga guu na njia hadi katika kliniki hii kupata matibabu na ushauri nasaha. Maafisa wa kaunti wanasema matukio haya yameongezeka na kuwa kuna haja ya hamasisho dhidi ya visa hivi na wanaume kuhusishwa kikamilifu kwenye kampeni ya kumaliza dhulma.
Sisi kama department tutaandaa vikao, badala ya female championship tutatafuta pia male championship, kwa sababu tunakuta watu wengi yani utakuta mtu amesoma but bado hajajielewa. Hajajielewa kabisa. So sisi tunaita ni mental health.
Kwa sasa Kemunto analia haki na kutaka asasi za usalama kumkamata mshukiwa ambaye anadai kutambulika katika mitaa ya Mishomoroni na Junda. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.